Habari ya muda huu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii. Leo niko hapa kukuelekeza ni jinsi gani unaweza ukasave majina kwenye email. Ya, hii imekuwa changamoto kwa watu wengi sana, anapokuwa anapoteza simu basi anapoteza na majina na kila kitu kinapotea. Lakini kumbe ukiwa umesave majina kwenye email, hata ukinunua simu nyingine ukiweka tu email, basi vitu vyako vyote ambavyo ulikuwa umesave kwenye email, hasa majina yanarudi kwenye hiyo simu. So ni jinsi gani unaweza ukasave majina kwenye email? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, utakwenda kuelewa kila kitu. Na kwa wewe ambaye ndio mara ya kwanza kutazama video hii, basi ni vizuri zaidi kusubscribe channel hii ili ukawa ni mtu wa kwanza kutazama video zingine zijazo. Ya, cha kwanza kabisa utakwenda kwenye faili la contacts. Utakwenda kwenye faili la contacts. Basi kama hivi. Ukifungua hapo utaenda setting ya contacts hapa juu. Utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapa utaenda sehemu pameandikwa default storage hapa utabonyeza. Sasa ukifika hii sehemu utakutana na option nne kama sio tatu. Ya, naposema nne au tatu ni inamaanisha kwamba kama kuna line mbili kwenye simu basi option zitakuwa nne, lakini kama kuna line moja option zitakuwa tatu. Ya, hapa anakuletea unataka majina yako uwe unayasave I mean yes, unayasave kwenye hii sehemu ya kwanza kuna Google ambayo ndio email. Hii sehemu ya pili kuna contacts ambayo I mean kuna phone contacts, simu kama simu, sio kwenye line wala sio kwenye email, simu kama simu. Alafu namba tatu hapo kuna line namba moja ambapo hapo mimi kuna Vodacom. Namba nne kuna Airtel ambayo ndio option ya mwisho. Sasa hapa kwa sababu sisi tunataka kusave majina kwenye email, utakwenda hii sehemu ya kwanza ambapo pameandikwa Google. So ukibonyeza hapa kama unavyoona, hata mimi mwenyewe nimeweka majina kwenye email. Kwa hiyo ukibonyeza hapa ni wazi kwamba majina yako yote ambayo utakuwa una save kwa muda huo, ya majina yako yote ambayo yapo kwenye simu na ambayo utazidi kuyasave siku zote, utakuwa una save kwenye email kama unavyoona hapa. Default storage, yani sehemu ya kusave ni hii hapa, ni email. Kwa hiyo mpaka hapa unakuwa umesave na utazidi kusave majina kwenye email. So asante kwa kunisikiliza. Hii ni Unyama TV. Usisahau kusubscribe channel hii ili ukawa ni mtu wa kwanza kutazama video zingine zijazo. So bye bye.